Miracle on the beat.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuichagua na kuienzi runinga ya Lodams. Imetimia wakati wa kipindi chetu Hujafa Hujaumbika. Kumbuka katika kipindi hichi ninakuletea watu maalum katika jamii ambao wakati mwingine wanaonekana kana kwamba wao si wa maana, lakini mimi ninathibitisha kwamba watu hawa ni watu wa maana. Leo hii nina mgeni kutoka Nyeri ambaye ametutembelea, lakini kabla sijamfahamisha kwenyu, ningependa nitembelee pale katika mitandao ya jamii, Facebook katika Danson Ngahu, nitembelee katika mtandao wa Twitter @DansonNgahu, pata TikTok bado nipate pale @DansonNgahu, ama utume ujumbe mfupi kwa 0726388888. Nirudie tena 0726388888. Na bila shaka bila kupoteza wakati wowote ninataka kumjuza mgeni wetu. Karibu sana kwa sababu ya kukubalia mwito. Kwa ufupi sana tena zaidi, tuelezee jina lako na umetoka sehemu gani?
Asante. Naitwa Claire Wanjiku kutoka Nyeri.
Naam. Tupe historia fupi kukuhusu, wewe ni nani, watu wanakutambua vipi? Wewe ni nani? Tupatie historia tu fupi, ulikozaliwa mpaka sasa hivi umefika.
Mi ni Claire Wanjiku kama vile nimesema. Niko 20 years. Nilianza kusoma class 1 mpaka class 8 AIPCA Karatina. Alafu nikaenda Morogoro Girls iko huko Nyeri. Nikaenda form 1 na form 2. Alafu form 3 nikaenda Kilifi Brightways na sahii niko Rodams College. Nafanya diploma in beauty therapy and hairdressing.
Bila shaka mwanadada huyu kutoka kaunti ya Nyeri ni wa maana sana tena zaidi. Ingawa wengine husema ya kwamba yeye ni mfupi, lakini yeye anasema kwamba kwake si ulemavu, kwake ni baraka kutoka kwa Mungu. Na bila shaka ningependa utuelezee ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo mpaka sasa hivi umefikia.
Ya kwanza ni kama ukitembea watu wanakuangalia sana. Na ingine wanashinda wakikwambia uko mfupi. Si naona niko mfupi, so haina haja ushinde ukisema niko mfupi.
Na jambo hilo linakera sana.
Ai, na si
Kuambiwa kwamba wewe ni mfupi na bado unajua wewe ni mfupi. Haina wewe mwenyewe unajielewa wewe ni mfupi. Kwa hivyo haina haja mtu kukuambia wewe ni mfupi.
Na sisi ndo tuko bado.
Aha.
Na ni hayo.
Ni hayo tu. Changamoto ambazo umekutana nazo ni hizo mbili peke yake.
Ni hizo watu kushinda wamekuangalia, wanakuambia uko mfupi. Naona niko mfupi na niko sawa. Sisi ndo tuko.
Je, ulisoma vipi katika shule ya upili na pia shule ya msingi? Ulisoma vipi na hayo kuambiwa kwamba wewe ni mfupi? Ulikuwa unajihisi vipi ama?
Primary ilikuwa sawa, saa form 1, form 1 watu walikuwa wanashinda wakisema uko mfupi, hadi mi nikafika place nikaona hamtashinda mkiniambia, hadi prefect hangeniambia kitu. Nilikuwa namwambia si ndo tuko. Saa hivyo tu.
Je, swali la mwisho ndiposa tupate kupata kopo la maji. Mzazi husema vipi kukuhusu, mzazi wako kukuzaa?
Ako sawa.
Yeye amekukubali jinsi ulivyo, si kama wengine ama?
Si ati watu hawanikubali. Ni ile tu kushinda wameniangalia na wamesema. Lakini niko tu sawa, hadi mzazi ako sawa.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tupate kopo la maji na mapumziko mafupi. Tutakaporejea basi nitakuwa nikikudokezea mengi zaidi kuhusu mwanadada huyu Claire kutoka kaunti ya Nyeri. Usiende mbali.
Hey! Lodams College. Lodams College. Lodams College. Lodams College. Oh, Lodams College. Lodams Oh, Lodams College. Lodams College. Where quality education is a priority. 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 Ukitaka soma hospitality, Journalism and mass communication. Ukitaka soma hair and beauty, fashion and design.
Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Hujafa Hujaumbika ndani ya runinga ya Lodams TV. Iwapo ni sasa hivi unajumuika nasi, nimekuletea mgeni kutoka kaunti ya Nyeri, jina lake Clara, na huyu ni mgeni wa maana sana tena zaidi. Bila shaka Clara, wacha turudi tena katika swali lingine. Ni mambo gani ambayo unayaona yakiwa magumu na machungu kwako kustahimili katika maisha kuhusiana na maumbile yako?
Vile nilisema hapo mwanzo ni kuwa watu wananiangalia sana, wengine wananiuliza kama sijaenda shuleni na saa hiyo maybe nimemaliza, mambo kama hayo sasa.
Na sasa tukizungumzia na maswala ya wakati ulikuwa shuleni, hayo umeniambia ni labda ni okay, watu wakiwa ukiwa in general kwa watu wote. Ukiwa shuleni, kama ulisomea shule ya bweni ama ya day ama?
Form 1, form 2 nimesomea boarding, form 3, form 4 nimesomea day school Mombasa.
Ukiwa shule ya boarding ama shule ya bweni, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kule? Isipokuwa watu kukuangalia na kusema wewe ni mfupi, isipokuwa watu kukuangalia na kusemezana. Je, katika labda advantages kama watu wakipewa chakula ama watu wakifanyiwa kazi zingine, je, changamoto gani ambazo ulipatana nazo?
Za prefect, hao ma prefects walikuwa wananionea sana, sijui kwa nini.
Yaani viranja, watazamaji, viranja, viranja, mbona mfanye hivyo kwa binti kama huyu? Naam, wacha tupate kusoma. Kunao wengine wanaendelea kuzungumza nazi katika mtandao, katika kunradhi, kunao ambao wanaendelea kuzungumza nami katika mtandao wa Facebook. Wananiambia nikuulize, je, umewezaje kufika mpaka kiwango hiki?
Kujiamini tu, kujiamini.
Kujiamini ndio ambacho kimekuwa kikukuongoza.
Kwa sababu saa utadu nini na ulizaliwa hivyo, huwezi jirefusha.
Naam, swali lingine bado unamuona Elvis Onyango anasema niko ndani na congratulations to that lady. Namuona Teresia Adhiambo anasema ya kwamba congratulations to umeng'ang'ana. Sijui kama unahisi jinsi ambavyo watu wanakuambia.
Nahisi.
Na unasikia?
Nasikia.
Na kabisa.
Nasikia.
Naam, bila shaka swali lingine, umewahi kujihisi kana kwamba unaweza kujitoa uhai kwa kuchoshwa na vile watu wanakusema kuhusu maumbile yako? Umewahi kujihisi ya kwamba umechoshwa kabisa kwa vile watu wanakuangalia, kwa vile watu wanakusemeza? Unajua lazima kuwe kuna watu wanakusengenya na unajua. Umewahi kujihisi ya kwamba unaweza kujitoa ama kujifanyia kitu kibaya, majeraha?
Zii, haijafikia hapo, lakini wanasinya sana. Lakini haijafikia hapo ati nitajitoa uhai. Haijafikia hapo. Haijafikia hapo.
Haijafikia hapo. Naam, mtazamaji ukiwa pale nyumbani, tafadhali iwapo unamjua mtu yoyote ambaye anaweza kunufaika na kipindi chetu Hujafa Hujaumbika, tafadhali tafadhali mpe nguvu, kama vile jinsi dada huyu anasema, kujiamini ndio swala kuu, ndio jambo ambalo limekuwa likimuweka yeye kuendelea kutoka alikozaliwa mpaka sasa hivi. Je, umewahi kujiunga na sako yoyote ya watu ambao unaona labda sisi tunatoshana, labda sisi tuko na kimo kimoja? Wewe umesema kwako si ulemavu, kwako ni baraka kutoka kwa Mungu, si ni kweli? Umewahi kujipata uko na kikundi cha watu ambao wanakaa kama wewe?
Zii, mi napenda tu maisha private.
Maisha ya kujikalisha, maisha ya wewe mwenyewe.
Tayari mimi mwenyewe.
Je, namuona Bwana Robinson anadai, anauliza ya kwamba swali hili linanifurahisha mimi, sijui kama wewe litakufurahisha. Je, masuala ya mapenzi unayachukulia vipi mchumba wako?
Sina mchumba.
Huna mchumba? Aha, tueleze kwa kina, kwa kina.
Mi nimeamua tu focus kwa masomo kwanza. Hayo mambo mengine yatafuatia baadaye.
Yatafuatia baadaye. Ni jinsi ambavyo watu wanakusema ama ni nini kimefanya kwa sasa hivi ukawa bado hujatafuta mchumba?
Hapo kwenye nimesema focus na masomo.
Focus. Masomo ndio nafanya kwanza bado usiwe umejiingiza katika mambo ya mapenzi na nini na nini.
Masomo kwanza.
Masomo kwanza. Je, unaogopa kuumizwa ama unaogopa watakusema ama unaogopa nini?
Nimesema focus. Najua akili huwezi, yani huwezi kuwa na mambo mawili at the same time. Lazima kwanza kama ni masomo, fuata masomo kwanza. Hayo mambo mengine yatafuata.
Naam, Robinson, ukiwa pale nyumbani natumai ya kwamba umesikia vizuri sana tena zaidi. Mwanadada huyu amesema ya kwamba yeye anaongozwa na being focused. Ukiwa focused, na yeye anasema ya kwamba akili yake haiwezi kufanya mambo mara mbili, ni moja ambayo ni masomo. Bila shaka imetimia wakati wangu wa tena kulichukua kopo la maji. Tutarejea na mengine mengi zaidi na nitakuwa nikisoma comments pale kwa mtandao wa jamii. Usiende mbali.
Hi, I'm Yvonne Gitau.
My name is Cynthia Maina.
My name is Kagunya Simon.
Hi, my name is Sharon Kusuma.
Mi ni Faustina Living from Lodams College.
From Lodams College.
God bless them and thank you, Esteem College.
Asante.
Thank you.
Wish you all the best.
Asante.
And I believe you can become somebody.
Asante.
If you're willing.
Naam.
Unajua kama hutaki huwezi, lakini ikiwa unataka kuwa somebody, you can become one. So masomo ndio inaweza kufungulia milango.
Naam.
Sasa jitahidi kabisa.
Kabisa.
Ndio kuwe what you have come for here. Si ndio? Welcome to Lodams College.
Thank you.
And I want to wish you all the best.
Na bila shaka asanti sana kwa kuendelea kujumuika nasi ndani ya runinga ya Lodams TV katika kipindi unachokipenda cha Hujafa Hujaumbika. Karibu kwenye sehemu ya tatu na ya mwisho tukupate tamati na kukamilisha kipindi chetu. Clara, ningependa unijibu maswali haya mawili kwa pamoja. Je, utamwambiaje mzazi yoyote ambaye ako pale nje na kutazama, ambaye amejaliwa na mtoto ambaye anafanana kama wewe? Utamwambiaje pale? Na bado swali lingine, utamwambiaje mtu yoyote binafsi ambaye mnafanana tuseme?
Mi naweza sema afurahie tu na ajiamini. Sababu hakuna kitu ingine anaweza fanya.
Unajua pale nyumbani kuna mzazi ambaye anaweza kujaliwa na mtoto na atakapoanza kukua, yani kutembea, kutambaa tambaa pale, atajipata ya kwamba hapendezwi na vile ambavyo mtoto anakuwa. Kuna wale ambao wanajipata katika sekta kama ile. Utamwambia vipi? Mweleze kwa kina tu, ajihisi vipi, achukulie vipi the situation.
Achukulie vizuri. Yaani kuwa mfupi si big deal. Si kuna watu warefu na wafupi.
Naam, ukiwa pale nyumbani natumai ya kwamba umeelezewa, umedokezewa, umeambiwa, ukaambilika. Je, katika mitandao ya kijamii tutakupata wapi? Mwambie mtazamaji ili wakati ambapo wengine wanajisikia, wanajihisi ya kwamba wao wako chini, wapate kukufuata pale. Unaweza pia ukajibu wengine maswali kuhusiana na mambo kama haya.
Facebook ni Claire Wanjiku, Instagram ni @Wanjiku1788 na TikTok ni Claire Wanjiku 46.
Naam, shukran sana kwa kukubali mwito wa kukuja hapa. Nimeshukuru sana kwa sababu ya kukubali kukuja hapa. Hayo tu ambayo tumekupangia siku ya leo. Ungana nami siku ya Jumanne masaa kama haya haya, tuendelee kupekua katika kipindi Hujafa Hujaumbika. Jina langu ni Danson Ngahu. Kuwa na usiku mwanana.